Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika chaneli yetu upendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu Msimbazi, Simba Sport Club. Hapa nazungumzia mabingwa wa nchi mara nne mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, huku sasa hivi wakiwa wanaenda kulitafuta kombe lao la tano mfululizo kwenye msimu wa 2021 22. Hapa nazungumzia kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi sasa hivi wapo katika hatua zile za kwenda kujikakamua namna kuweza kuhakikisha kombe hilo wanalibakisha kwa msimu mwingine. Sasa unafahamu maboresho kikosi cha Wekundu wa Msimbazi yaliweza kufanyika kwa ajili ya kuweza kufanya maboresho kwenye kikosi chao kwa ajili ya msimu huu mpya. Wakaweza kufanya usajili mzito, usajili wa maana, usajili wa pesa nyingi sana ambazo waliziwekeza Wekundu wa Msimbazi kwa msimu huu. Na moja kati ya usajili ambao waliweza kuufanya ni usajili wa kijana mdogo kutoka anazungumzia Mbeya City. Hapa nazungumzia bwana Kibu Dennis, unafahamu kabisa moja kati ya washambuliaji hatari ambao wanapatikana katika ardhi ya Tanzania. Lakini unafahamu kwenye issue ya usajili wa bwana Kibu Dennis ilikuwa na ukakasi kidogo, na ndio maana hata uliweza kuona kwenye swala la utambulisho aliweza kucheleweshwa kuweza kutambulishwa kama mchezaji halali wa Wekundu wa Msimbazi. Kumbe nyuma kulikuwa kuna kitu ambacho kilikuwa kinamfanya Kibu Dennis achelewe kuweza kutambulishwa kama mchezaji ambaye amesajiliwa kutoka Tanzania, ambaye ana uraia wa Tanzania. Kumbe Kibu Dennis alikuwa sio raia wa Tanzania, alikuwa yuko hapa nchini kimagendo, kwa mujibu wa taarifa ambazo zinazoenea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na bwana Kibu Dennis kutokuwa ni raia halali wa Tanzania. Sasa TFF kupitia kwa viongozi wake wameweza kumfanyia utaratibu bwana Kibu Dennis, na sasa hivi rasmi kabisa ni raia wa Tanzania. Ameweza kupatiwa uraia kupitia kwa Wizara ya Mambo ya Ndani, kupitia waziri wake wameweza kumpatia bwana Kibu Dennis uraia wa Tanzania ambao sasa hivi inamruhusu kuweza kushiriki ama kucheza kwenye timu ya taifa. Na rasmi kabisa Kim Poulsen ameweza kumuita katika kikosi chake kinachokwenda kucheza dhidi ya Benin katika mchezo wa kufuzu michuano ya kombe la dunia kule nchini Qatar. Sasa unafahamu bwana Haji Manara, hapa nazungumzia msemaji wa klabu ya Young African, pindi anapokuwa ameweza kusikia mambo kuhusiana na Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, amekuwa akiweza kutoa comment kuhusiana na mambo ambayo yanajitokeza sasa, ili alikumwacha alipite hivi hivi, na ameweza kutia neno kuhusiana na swala la Kibu Dennis kama mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi na hichi ambacho kinachoendelea sasa. Manara ameweza kutupa dongo kwa Wekundu wa Msimbazi baada ya issue ya Kibu Dennis kuweza kumalizika na rasmi kabisa kuweza kupewa uraia wa Tanzania. Na mnukuu Manara kile ambacho alichokisema, anasema kwamba sikujua kama makolo walikuwa wanampambania huyu kijana, kumbe alikuwa ni mkimbizi. Unaona bana, kamalizia kusema kwamba washukuruni TFF.
Bila wao mngemtafutia timu ya kucheza, kwa maana kwa Tanzania wekundu wa Msimbazi walikuwa wameshaweza kumaliza zile nafasi 12 za wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo Kibu Denis kama uraia asingeweza kupewa, basi angekuwa anahesabika kama mchezaji wa kigeni ambaye amekuja kucheza katika soka la Tanzania, huku nafasi 12 zile tayari wekundu wa Msimbazi walikuwa wameshaweza kuzijaza. Kwa hiyo anasema kwamba wangemtafutia timu ya kwenda kucheza